Miezi 6, makopo mawili.
Eh,
Sasa mimi si kwenye listi ya wagonjwa wangu na kufuta, sioni sababu ya kuwa nayo, lakini nakosa evidence kutoka kwako. Evidence ya wewe negative nimeipata, lakini evidence ya wewe kuwa wamesema viral load haisomi sina. Kwa sasa
Mi nitaenda kucheck sehemu nyingine dokta, labda kama ni hapa nitaenda. Nilienda Masana pale kwa sosi, ndo nilipokuwa natibiwa muda wote, ndo nilipokuwa nachukulia dawa muda wote, kwa hiyo nikaona niende pale, lakini pia nimshukuru Mungu kwa jinsi ulivyonitibu, ila nitakwenda mi kuchukua, yani kuchukua vipimo popote utakaponielekeza nitakwenda,
Popote ni vizuri zaidi, lakini sasa mfumo wa nchi yetu jinsi ilivyo, kama uliweka kidole gumba, sidhani kama wamesha kwenye system.
yani nitoke sehemu hii. Ehe.
So ukiweka ile popote unapoweka ile inaonekana wewe ni positive, lakini wangekuwa wanakupa ushahidi kuwa sasa virus huna. Sasa kama virus huna, wewe umesema umetumia dawa miaka 25,
Tano.
tumepambana virus wameisha, wamesema wenyewe huna. Sasa kwa nini hawakupi kitu kinachothibitisha huna virus?
Sijajua sasa, na ni kweli, maana kila tukienda lazima tuweke vidole, tunaweka hichi sasa hivi hatuweki gumba, tunaweka hichi na hichi na hivi viwili ndio tunaweka.
Hivi viwili ndio mnaweka sasa hivi.
Yaani ukienda pale lazima uweke. Ni kweli. Kwa hiyo popote nitakapokwenda kitaonekana. Sasa nitapima wapi? Labda kama unapima hapa unipime.
Mimi sina hiyo mashine kwa sababu lazima mtu awe huru,
Ndio,
na mifumo yetu haitaki kumwacha mtu huru. Ni wewe kutafuta njia kama kuna sehemu private, lakini mikoa mingi mimi nimeenda kufanya uchunguzi hawana, wanaibia watu. Kwa lazima utulize akili taratibu, upate sehemu ambapo unaweza ukaona ni sehemu nzuri ukapima. Nimeenda Mwanza, sitaki kutaja ni ofisi gani, niliitwa pale nikafanya uchunguzi, nimekaa na yule mtu akaniambia si hatufanyi, lakini wanachukua hela nyingi, 200,000 na kitu. Hapa wanasema wanapeleka hospitali fulani, sitaji jina, wanachukua 200,000, watu hawafanyi. Kwa hiyo ushauri wangu ni utulivu.
ndio,
Yaani usikurupuke kwenda hospitali ukasikia inapima na ukalipa. Fanya kwanza uchunguzi wa kina, ujiridhishe, ili uweze kuona nini cha kufanya.
ndio. Labda nirudi Lugalo. Lugalo kwa sababu na watu naojuana nao pale maabara.
Hospitali yote unaenda, ushauri wangu mimi kuwa mtulivu. Usikurupuke tu, kuwa mtulivu. Kwa hiyo mimi nakushukuru kwa ushirikiano. Kwa hiyo kama una cha kuniambia niambie, kama huna ndo tuagane tena.
Dokta, usiniambie umenitoa katika wagonjwa wako. Mimi
Kwa maana moja, kwa maana nini hasa sasa nafanya kwako?
ni sahihi. Yaani wanangu mimi, yaani hapa mimi mlango uwe wazi wakati wowote.